Mimi ni mbunge wa viti maalumu wa mkoa wa Tabora. Mimi sio mbunge wa manispaa. Tabora manispaa mna mbunge wenu. Mimi ni mbunge wa mkoa mzima. Nina kata 206, sina kata 29. Na kwa nguvu zangu na nguvu za Mwenyezi Mungu naweza kutembea wilaya zote na ninafanya kazi wilaya zote. Sijawahi kuona mbunge wa viti maalum akipita anagawa simenti. Kama yupo niambieni ni nani. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba tu uelewe kazi ninayoifanya najitoa kwa mapenzi makubwa ya nyumbani kwetu Tabora nilipozaliwa. Simenti hii nyingine nanunua kwa pesa zangu keshi taslim, nyingine naomba kwenye taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuja kuendeleza maendeleo ya Tabora nyumbani kwetu. Kwa hiyo nafanya kazi kwa nguvu, najituma. Na mimi kama mbunge wa viti maalum, nisipofanya kazi hakuna anayenihoji. Hakuna anayenihoji kama Munde kwa nini kufanya kazi. Mimi wapiga kura wangu Isevya ni wawili tu, katibu na mwenyekiti. Na uwezo wa kuwapa hata laki 5 5 wakanichagua. Lakini nafanya kwa mapenzi makubwa ya nyumbani kwetu Tabora na si vinginevyo. Kwa hiyo ukiniambia sije Isevya, siwezi kuja Isevya kila siku. Mimi si mbunge wa jimbo. Mimi ni mbunge wa viti maalum, jimbo hili lina mwenyewe. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini nimetoa simenti Igunga. Nimetoa simenti Kaliwa, Haji yule pale atasema nimetoa simenti Kaliwa. Nimetoa simenti wilaya ya Uyui kujenga hasa napenda kuweka kwenye mabweni ya watoto wa kike, tusaidie watoto wetu wasome shule za boarding. Tumekuwa na heka heka sana za kuambiwa Tabora tunaongoza kwa mimba za utotoni na watoto watoro shuleni. Mimi kama mzao wa Tabora ni mzazi, inaniumiza. Ndio maana nahangaika kufanya hivi ili kusaidia watoto wetu, vijana wetu waweze kusoma. Mimi leo kama Munde nimechangia bweni labda mifuko 100 Itonjanda. Mwingine akileta mifuko 50, mifuko 100, tunalimaliza bweni na watoto wanasoma. Kila wilaya nimekwenda nimefanya hivi. Tena naenda kwenye sehemu husika kabisa, natoa mwenyewe na ninafanya mwenyewe. Na wananishukuru kwa sababu hawajaona mbunge wa viti maalum aliyofanya hivi. Hayupo. Mimi bahati nzuri nimezaliwa, mama yangu alikuwa mbunge wa viti maalum hapo toka 75. Ametoka hiyo wabunge wote waliofuata na wafahamu na kazi walizozifanya na nazifahamu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kabisa ndio mbunge wa kwanza kupita kugawa simenti. Lakini hii inaweza kuwa chachu kwa wabunge wengine wanaokuja wa viti maalum wakaniiga labda, ili tukajenga Tabora yetu na tukaleta maendeleo kwenye mkoa wetu wa Tabora. Ni sisi kuchagua viongozi wanaofaa watakaotuletea maendeleo. Kwa hiyo kama wanawake wataona huyu mwanamke anatufaa, wamchague tu. Huyu watu wenyewe watakavyopenda ndio haki yao ya msingi. Lakini ndugu zangu, mimi pia nimechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu, nimeteuliwa na rais. Kwa hiyo hapa nilipo nalea mkoa wa Singida. Hivi nawaambieni nimemaliza ziara ya mkoa wa Singida. Muda sio mrefu nitoka kwenye ziara, nimeenda Mwanza kwenye kamati kuu na halmashauri kuu. Nimetoka Mwanza kwenye halmashauri kuu, nimekuja Tabora, sijapumzika toka nimefika nafanya hii kazi. Sasa mkiniambia nirudi kwenye kata zenu mara tatu tatu sitaweza. Lakini mbunge si yupo? Basi jamaa labda nataka jimbo, si ndio? Nikataka ile jimbo mngeniona mara 10 10 sio mara tatu.
Tutakupa mama. Sema sema mama.
Kwa sababu kama nikitakaga kitu changu waga nakifanya kwa nia moja na kwa roho moja, na uwezo wa kufanya ninao.
CCM oye!
Kwa niaba ya wananchi wa kata Isevya nikushukuru sana na nikuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, kwanza kwa kuupa mkoa wetu heshima. Umekuwa mjumbe wa kamati kuu unaiwakilisha Tabora. Mungu aendelee kukubariki. Lakini la pili, mimi ni diwani wa kata. Kama diwani wa kata ndio mwenyekiti wa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nataka niwatangazie wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hizi simenti zitakuwa kwangu.
Ndio.
Kwa sababu hapo nyuma mengi yametokea, tutaki kufufua nini makaburi. Tunataka tufanye kazi ionekane. Kama ikionekana kazi mbaya, mimi ndo nilaumiwe. Kwa hiyo vijana wa Isevya na vijana mlokuja na gari, gari geuze, twende nyumbani, simenti kashushwe.
Ipo hivyo. Kweli.
Shule.
Za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.